Kwa majina naitwa Martin Kosgei. Game ya leo tunashukuru tumejaliwa, tumecheza. Though game imekuwa very competitive. Tulipata chance yetu tukaipoteza na tunashukuru, lakini ile kitu tumekosea kuelewa ni kuongezwa kwa dakika 14 kwa mechi kama hii ambayo inachezwa saa 5 na hakuna mchezaji ambaye ameumia, inatatiza sana. Yeah.
Na mechi hii ilikuwa ni dabi, Coastal Derby, dabi la Pwani. Pengine matayarisho yalikuwa vipi upande wa kwenu? Mlikuwa na uzito mkijua mnakuja kucheza dabi?
Sisi game yote ile tunacheza game yote tu kama dabi. Sisi game zote kwetu ni finals. Hii dabi ya Coast ya Mombasa ni mara yetu ya kwanza kucheza na hii timu ya Progressive kwa Division 1, but kuna vitu tumelearn pia na nadhani pia wao hawajaipata rahisi. Yeah, na tunajivunia ile results ambayo tumepata, though si ndio tulikuwa tunafaa kwa washindi.
Na umezungumzia kuhusiana na kuongezwa kwa dakika 14. Pengine baada ya tukio kama hili, kwa sababu kumekuwa na refereeing decisions nyingi ambazo mimi binafsi nimeweza kuzishuhudia, mnahisi kitu gani kinafaa kifanyike kwa marefari ama refereeing system yetu hapa Kenya ili mchezo uchezwe vizuri?
Marefari tu wajizoeshe kuchezesha fair play na wacha ile kitu ikuwe right ikuwe right, na kama ni wrong wacha ikuwe wrong, ndio tutajenga hii football yetu ya Kenya. Lakini the moment tutakuwa tunakosoa mchezaji kwa ile kosa ambayo haifai, ama tunaacha kosa na kukosoa ile ambayo haifai, hatutasaidia hii timu zetu za Mombasa. Sana sana game kama hii unapata referee decision nyingi, vile umesema, umejionea mwenyewe, zimekuwa very fault. Yeah, zimetatiza sana.
Na coaches, kumekuwa na mlivyoanza msimu mlikuwa vizuri sana, mechi kama tano za kwanza mlikuwa pale juu. Kitu gani ambacho kimetokea? Ni mvua gani ama ni wapi ambapo kumekoseka mpaka sasa hii matokeo hayajakuwa vizuri kwenu?
Hakuna mvua ambayo imetokea. Sisi tuko sawa, tuko imara, game zote. Mwisho wa msimu utaona mahali tutakuwa pale kileleni. Hiyo ambaye imetokea sasa hata isikutatize. Mwisho wa msimu utaniuliza tutakuwa wapi.
Shukrani sana. Pengine neno la mwisho kwa umeniambia ni mara ya kwanza kucheza Malindi.
Yeah.
Maybe atmosphere Malindi na pia mashabiki unazungumziaje?
Game mashabiki tunashukuru wamekuwa sawa, wamekuwa cool. Host wenyewe wamekuwa sawa. Tuseme tu referee tu ndio ameharibu mchezo.
Neno la mwisho kwa wale mashabiki wa soka kutoka Mtongwe kule, kutoka Navy na kwa mashabiki wote wa Grassroots Football Kenya, pengine ungependa kuambia nini?
Ningependa tu kuwahimiza tusaidie kujenga wa marefari wetu, tuwahimize pia ile makosa ambayo wamefanya tuelezee wasirudie kufanya hilo kosa. Alafu pia tuchukue zile sheria tuzitume ziende kwa FKF, kisha watarekebishwa. Tusichukue sheria mikononi sisi wenyewe. Alafu kwa football, football ni friendship, tujengane. Bila football mimi singekujua wewe na singejua mwingine, na tukijengana hivyo tutaenda sote mbali. Ndafurahi tena siku nyingine kusikia yule mwanahabari ambaye tulikuwa naye pale Malindi, labda sahii ako majuu ama ako mahali fulani, itakuwa ni nafuu sana.
Amina, amina. Shukrani sana kocha, za kutakia kila la heri.
Shukran, asante.